Bibie ni mdada wa kazi kwenye huu mjengo na bibie anamjali kinoma huyu mzee, na jina lake huyu bibie anaitwa Afi. Lakini kuna huyu mwamba, huyu tena nani huyu? Lakini subiri, huyu mwamba ni bodaboda na huyu bodaboda anaitwa Roland. Roland huyu bodaboda akaja kujikuta anampiga sound huyu dada Afi, na kwa sababu bibie Black asikabi akajikuta amezama kwenye habala ya kichuma bodaboda, na kwa sababu bibie kampenda kinoma huyu bodaboda akajikuta anamtafutia kazi huyu bodaboda aje kufanya kazi hapa mjengoni. Da, ama kweli bibie Bru Avi ni ngoso ya penzi kitofu cha uzembe. Kumbe huyu mwamba bodaboda amekuja hapa mjengoni kwa ajili ya kumuibia huyu mzee, na mchezo mzima huo hapa utazame. Mambo vipi? Hii inaitwa Ostaz Recp na mimi naitwa Roboti. Usisahau kulike video, usisahau kubonyeza button ya subscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia dondosha comment yako kuhusiana na topic ya leo. Eti ikitokea umepata milioni 100 tu na mara ghafla ukapewa taarifa eti mjomba wako amemeza wembe na inahitajika milioni 100 kwa ajili ya operation. Je, utatoa hiyo pesa kwa ajili ya mjomba wako? Dondosha comment yako. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe wa sauti na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next review. Lakini pia jiandaeni, yanayokuja yanafurahisha. Hivi karibuni kutakuwa kuna kipindi cha maswali na majibu. Atakayepata jibu tutakuwa tunamtumia pesa. Kaeni tayari na turudi kwenye huu msigo wa filamu, na huu msigo wa filamu unaitwa Whispers of Betrayal. Basi msigo wa filamu unaanza hapa ndani. Pana huyu dada wa kazi anaitwa Blue Avi, na bibi Avi anafanya kazi vizuri kinoma, na huyu dada anamhudumia huyu mzee, na huyu mzee ni tajiri kinoma na jina lake anaitwa Chifu. Basi binti anamjali kinoma mzee. Hii leo binti alikuwa anaota ndoto, huyu mzee anatekwa na bibi Avi. Majira ya usiku anaamka ili kwenda kumjali mzee anaendeleaje. Basi binti Avi anakuja kwa mzee na anamueleza kwamba ameota ndoto mbaya, mzee alikuwa anavamiwa na moja kati ya majambazi na mzee alikuwa anapigwa risasi, na ndio maana binti aliamka na anamjali kinoma Chifu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hii leo hapa mjengoni kuna huyu mwamba amekuja kuleta delivery. Huyu mwamba ni bodaboda na jina lake anaitwa Roland. Basi Roland akamsogelea huyu bibie, anamkabidhi mzigo, lakini baadaye anamwambia, sikia, kamata hii namba yangu ya simu, kwa chochote kile ambacho utakuwa unahitaji unaweza kuagiza nikuletee kama bodaboda. Kamata hii kadi, ina namba yangu ya simu na mimi jina langu naitwa Roland. Nimefurahi kukutana na wewe. Basi kweli bibi Avi akabeba namba ya simu ya Ikichuma, na baadaye masaa yakaendelea kusonga mbele. Hapa mjengoni huyu chifu ana huyu daktari huwa anakuja kumtazama, na huyu daktari anamwambia huyu chifu sasa hivi anaendelea vizuri. Basi siku ambayo inafuata huyu dada Avi ametoka sokoni, anakutana tena na huyu bodaboda, na huyu bodaboda anampa kampani na wanafurahia kinoma. Baadaye Avi anarejea nyumbani, anamjali kinoma huyu chifu, anamhudumia, anampa matunda. Lakini huyu chifu ana pesa kinoma na ana makampuni mengi, na kuna huyu mshikaji anaitwa Smith, na Smith ndiye ambaye anasimamia kampuni za huyu mzee. Basi msimamizi wa kampuni za chifu hii leo amekuja hapa mjengoni na anamwambia huyu mzee kampuni zinaendelea vizuri kinoma. Lakini huyu mzee design kama akawa na mashaka na Smith, lakini baadaye Smith anakuwa mkali kinoma kwa mzee na anakuja kwa huyu mdada wa kasi anamwambia, kwa hiyo umegoma ili dili. Anakuwa mkali kinoma Smith na baadaye anaondoka. Lakini kumbe mzee huku ndani alikuwa anachungulia kwenye dirisha, ameona yote haya. Msimamizi wa kampuni zake anakuwa mkali kinoma kwa huyu mdada wa kasi. Basi bana, siku zikaendelea kusonga mbele, bibi Ivy anaendelea kumjali kinoma huyu mzee, na siku ambayo inafuata Ivy anaenda sokoni na mara ghafla anakutana na huyu bodaboda Roland. Basi binti Avi yeye mwenyewe alikuwa hana mtu na wakatengeneza ukaribu mkubwa kinoma na huyu bodaboda. Basi wako karibu kinoma na baadaye wanaenda wote sokoni wanasindikizana. Na chifu hapa ndani alikuwa amelala, anamwita Avi aje kumpa msaada. Kumbe Avi yuko na Roland na wametengeneza ukaribu kinoma, wanafurahia. Baadaye Avi anakuja kurejea kwa chifu na anamjali.
Kinoma chifu. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Hubibi Avi pamoja na bodaboda wanazungumza kwenye simu na hao wawili wanaendelea kuwa karibu kinoma. Basi bana, siku zikaendelea kuyoyoma. Hapa ndani kwa chifu leo daktari amekuja kumtazama chifu pamoja na msimamizi wa kampuni za huyu mzee. Lakini baadaye kati ya huyu daktari pamoja na msimamizi wa kampuni wako hapa nje kama kuna kitu wanabishana kinoma kuhusiana na huyu mzee. Na baadaye kati ya daktari pamoja na msimamizi wa kampuni wanaondoka na chifu huku ndani anahisi kitu. Basi baadaye binti Avi anatengeneza ukaribu mkubwa na bodaboda, na baadaye anaacha kazi ya kumtunza mzee hapa ndani, anakuja huku mtaani anaanza kufurahia na huyu bodaboda. Lakini hapa ndani chifu hali yake ni mbaya kinoma, na baadaye binti anakuja kurejea anamjali kinoma mzee. Basi Avi anampigia simu daktari, anakuja kumtibia chifu. Huyu binti Avi licha ya kwamba na ukaribu na bodaboda, lakini anamjali kinoma chifu. Basi leo bibi Avi alikuwa anazungumza na huyu bodaboda, na baadaye bodaboda akaja hapa mjengoni, wanazungumza na Avi, wapo karibu kinoma. Basi bibi Avi akampanga huyu bodaboda kwamba kwa nini bodaboda asiwe msaidizi kwenye kampuni ya chifu. Basi kweli leo binti Avi anamwelekeza bodaboda, anamtafutia kazi kwa chifu. Basi binti Avi anaendelea kumjali kinoma chifu na anampikia kila kitu na wanafurahia. Basi leo bibi Avi akapika chakula anampelekea huyu bodaboda na anamwambia hivi karibuni ataenda kwa chifu na kumwombea kazi huyu bodaboda. Basi kweli bana, huyu bibi Avi akazungumza na msimamizi wa kampuni Smith kwamba wamwajiri Roland atakuwa ni msaidizi kwenye kampuni. Basi kweli msimamizi wa kampuni akakubali, na leo msimamizi wa kampuni pamoja na chifu wanamkaribisha huyu bodaboda Roland kuanza kufanya kazi hapa mjengoni. Basi tayari bana, Roland akaanza kufanya kazi na Roland anamjali kinoma chifu. Basi huyu bodaboda Roland akaendelea kuwa karibu na mzee kiasi kwamba anajua moja kati ya siri za mzee. Lakini leo mara ghafla huyu mdada wa kazi Avi anashangaa huyu bodaboda Roland anakagua hapa ndani, na huyu mdada wa kazi alishtuka kinoma, huyu bodaboda alikuwa anakagua nini hapa ndani? Basi bwana, leo Roland akazuga kama alikuwa hafanyi kitu hapa ndani, na siku zikaendelea kusonga mbele. Siku ambayo inafuata Roland anampanga ubibi Avi kwamba Avi, sikia, tunafanya kazi hapa ndani na huyu chifu ana pesa kinoma, kwa nini tusimibia huyu mzee na tukapiga pesa kinoma? Roland anampanga huyu dada wa kazi kwamba mwisho wa siku tunafanya kazi tu hapa ndani na huyu chifu ana bonge la makampuni, sasa kwa nini tusimibie huyu mzee na tukapiga pesa ya kutosha? Lakini binti Avi anagoma, anasema hataki hizo tamaa, na binti Avi anagoma kabisa kushiriki kwenye mpango wa kumwibia huyu mzee. Na ikichuma Roland kinakasirika kinoma, ikichuma Roland kinakuwa kikali ile mbaya kwa bibie. Basi Roland akampigia simu msimamizi wa kampuni Smith, kumbe Roland pamoja na Smith wanashirikiana kwenye hii mipango. Basi baadaye wanakutana, wanakubaliana kwamba mipango yao inaenda vizuri kinoma, na huyu chifu hajui. Akaendelea kuwaweka karibu kati ya Roland pamoja na Smith. Kumbe hawa wawili wana mipango ya kumuibia na huyu mzee hajui. Lakini huyu dada wa kazi Avi ameshagundua kwamba Roland si mtu mzuri. Basi Avi anaendelea kumjali kinoma huyu chifu, na Roland anakuwa mkali kinoma kwa bibi Avi kwa sababu bibi Avi anaharibia mipango ya kina Roland pamoja na Smith, wanashindwa kumuibia pesa huyu mzee. Basi baadaye wanakutana kati ya Smith pamoja na Roland na wanapanga mpango wamfanyie tukio baya Avi ili baadaye wamuibie pesa kirahisi chifu. Basi kweli bwana, ikichuma Roland ni kihuni kinoma. Kumbuka ikichuma kilikuwa ni bodaboda, hii leo kinaandaa juisi kinampa Avi, na bibi Avi baada ya kunywa anapoteza fahamu, anasima kabisa, na ikichuma Roland kinambaka bibie. Na baadaye kati ya daktari Smith pamoja na Roland, kumbe hawa watatu wanashirikiana ili kumuibia pesa huyu mzee. Basi wanakuja hapa ndani ili daktari amtilie dawa chifu na ili baadaye wao wafuji mikataba. Lakini baadaye chifu anauliza huyu mdada wa kazi Avi yuko wapi, na ikichuma Roland kinamharibia kwamba huyu dada wa kazi Avi alikuwa anajiuza na mara moja moja alikuwa anatoroka hapa mjengoni.
Anaenda kujiuza. Kumbe hii yote ni uongo. Hiki chuma Roland kimemtilia dawa yule dada Avi na amekunywa amezima, na baadaye kikambaka. Na sasa hivi huyu dada Avi anakuja kuzinduka, ndo anakuja kustuka. Basi binti anakuja kwa chifu, lakini chifu anamwambia binti, kipindi chote hiki Avi nilikuwa nakuvumilia, lakini wewe Avi unajiuza, na haya yote kanaambia Roland. Kumbe hii yote Roland kazungumza kwa mzee ili kumharibia binti. Na baadaye Roland anakuja kwa Avi anamwambia, wewe uligoma kuungana na mimi kwenye mpango wangu, yani nitakuharibia kwa chifu mpaka hautaamini. Basi daktari pamoja na Roland na Thmisi wanashirikiana kumzimisha huyu mzee na ili baadaye wamuibie kila kitu. Basi kweli daktari akamzimisha mzee, lakini ile baadaye kumbe chifu ni mjanja kinoma, alishawapigia simu polisi na aliwajuza, alishamgundua kitambo Thmisi msimamizi wa makampuni yake alikuwa ana tamaa na alikuwa amepanga kumuibia chifu tangu zamani. Basi leo Thmisi anakamatwa na ananaswa na polisi, na huyu daktari naye pia anakamatwa ananaswa na polisi, na Roland naye pia anakamatwa ananaswa. Na basi huyu daktari ndio akaongea ukweli kwamba huyu binti Avi ni damu yake na huyu mzee. Daktari alimpima DNA huyu binti pamoja na huyu mzee na akagundua kumbe huyu Avi ni mtoto wake. Kumbe Avi alikuwa anamjali na kumwonea huruma kinoma huyu mzee. Kumbe huyu mzee ni damu yake na kumbe huyu mzee ni baba yake. Basi daktari leo akazungumza ukweli, na daktari pamoja na Roland hawa wote wananaswa na polisi, na mzee chifu anabakia na Avi. Kumbe Avi ni binti yake, na Avi hii leo amemsaidia baba yake asiibiwe mali zake. Na basi maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako, lakini pia changia topiki. Dondosha komenti yako kuhusiana na topiki ya leo. Eti ukipata milioni 100 na mara ghafla ukapigiwa simu mjomba wako amemeza wembe na inahitajika milioni 100 kwa ajili ya operation. Je, utatoa hii milioni 100 kwa ajili ya mjomba na unayo hiyo milioni 100 tu? Dondosha komenti yako, lakini pia unaweza kuchangia topiki kupitia sauti, WhatsApp, na vyote vitasikika na vitaonekana live on your big screen kwenye next review. Hii ni Ostaz Recp na mimi naitwa Roboti. Usisahau kulike video, usisahau kusubscribe na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na tukutane kwenye next recap. Bye bye. I'm out here.